Bana, mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media, na leo hii kwenye field na Saripunda tumeweza kukutana na designer mkuu hapa Kakuma, yani ni bosi ya boss. Bosi vipi?
Inakuwa fresh bro.
Sasa kaka, unaitwa nani?
Naitwa Yaya kwa jina maarufu.
Naitwa Yaya. Sasa bosi, ulianzaanzaje mpaka ukaja kuitwa designer mkuu hapa Kakuma?
Da, kweli unajua kukuwa designer mkubwa kwenye mji kama Kakuma inabidi upitie challenge kubwa sana, na kwa kusema kweli mi nilianza kwenye vituo vingi. Kwa mfano nilikuwa dancer, so nilikuwa nikidance sehemu mbalimbali, na kutokana na life yangu nilikuwa nikifikiria sana kwenye maisha lini ndakuja come true. So by the way, Mwenyezi Mungu alijalia ndoto yangu akakuja kunipandisha juu kutokana na hiyo madogo madogo ambayo napata na wekeza. So hiyo ni kama nashauri washikaji wenzangu wapambane pia nao, wakuwe wasiwe wanakula percentage kubwa, wakule ndogo wafiche ndogo. So hiyo ndio ambayo ilikuja kunifanya nikakuwa kama designer, na haikuanzia juu, ilianzia chini kabisa.
Na we kama designer tunasikia kwa sasa una duka kubwa ambalo linaitwa MP Fashion Shop. Sasa duka hilo nalo kaka, ilifikafikaje mpaka ukafungua chuma kizito kama hicho?
Ya venye nimeanzisha kwa kueleza, cha kwanza nilikuwa ikiwa ndogo, kabla sijakuwa na duka. By the way, nilikuwa nikivalisha masta kutokana na mavazi ambayo nilikuwa nayo nyumbani. So nilianza ni kipindi ambapo mimi mwenyewe nikinunua drip kwa duka sivai, so naiweka kando. So mi najua as a moment, so kuna msanii mwenye atakam atahitaji mavazi, so sometimes unakuja kupata inakuwa ni challenge kwa kichwa wangu, unaona eh? So hiyo kitu inakuwa kama inanichanganya vile, yani nikapiga hesabu, mbona hizi mavazi ambayo mimi nanunua kuliko mimi nivae, mbona nisitafutie tena hela kwa hizi mavazi, unaona kaka?
Yeah.
So hiyo kitu pia ikakuja kunipa idea. So ile idea ndio ikakuja kunifanya nikafungua boutique kidogo, ilikuwa ni kadogo tu, nikakuwa just tunavalisha tu the smallest artists, but kwa sasa hivi kutokana na venye nili move up ni kutokana na the big artist alitoka Nigeria anaitwa Davido, so ilikuwa ni Nairobi. So the more nilikuwa na hiyo challenge ya kutafuta venye how comes ndajipata, huyo artist alikuwa pia mwingine anaitwa Ali Juma, ametoka ni msanii artist anakaa South Sudan, sijui ni Sudan, so sishikanishi poa. So huyo msanii nilikuwa niko Nairobi, kazi yangu akaipata kwa media, so akabambika nayo, akaniambia so nataka huyu mshikaji nataka nimpate. So tukapata artist wetu mwenye ako hapa Kakuma anaitwa Black Mill. So huyo msanii the more alinitafuta akaniambia, bro, kuna artist kutoka Sudan anataka kuvalishwa. Nikamuuliza kuvalishwa kwa kivipi kwanza? Akanambia huyu jamaa anataka kufanya collab na Vanny Boy kutoka Tanzania. Mimi nilimwambia it's okay bro. So hapo mimi sielewi ni mambo gani yenye, yani wewe nifungulie kwa sababu bado unanieka kando kando. So mshikaji akanambia huyo jamaa kuna show yenye iko na ma modern artist but mwenye anaisimamia ni the big artist Davido in Nigeria. Nikamwambia poa, ndakuja kama ni yeye ndo anataka. So hiyo ndo ilikuwa fursa yangu ya kwanza just yenye nilienda nikapata na modern artist, ilikuwa ni kana Davido ya Feli Rayvanny, ilikuwa ni ya wasanii wengi wa Kenya pia wa kimataifa, they are modern. So nikashukuru Mungu sana, huko nilitoka na kipato kikubwa na modern people there walinikubali. So when nilirudi, by the way, nikasema my dream come true. So nikafanya nini? Nikafungua MP Fashion Shop ikakuwa kubwa zaidi. So hapo ndo kwenye nilifungukia kimaisha kutokana na kazi yangu.
Sasa kaka, kulingana na hii jua ya hapa kambini na kazi ambayo wewe unaifanya na unakutana na wasanii wakubwa kama hao, mbona usitoke hapa kambini mpaka uje ufungulie kazi yako hapa kambini?
Ya, hiyo ni kitu kizuri sana umeongea, kwa sababu unajua hapa Kakuma by the way jua inachoma, sio uongo, kwa sababu ikianza kwenye chini mpaka juu, da, kuna day tunakuwa tunafeli, lakini unakuja kupata mambo mengine ni kuvumilia, kwa sababu unajua kitu ambacho imetuleta hapa ni cha muhimu zaidi ya ile yenye ningesema nijitoe nitafute maisha kivyangu. So kiufupi ndapambana kwa sababu maisha ya nje na ya kujitafuta ni mawili tofauti.
Yeah, so mi naomba tu Mungu just bless, atanisikiza tu maombi yangu. By the way, at least hata kama napambana na mambo madogo madogo, one day one time akijipa na mimi nitashika.
Na hilo duka lako linapatikana wapi?
Ya duka yangu iko reception Kakuma 3 Darfur Market. Kila mtu anaelewa hiyo sehemu ni sehemu yenye huwa wakimbizi huwa wanapokelewa. So ni hiyo market ya hiyo sehemu tu, Kakuma 3 Darfur Market ya.
So guys, kama mlivyoweza kusikia ni bosi la bosi. Sasa nashangaa bosi tena eh? Kwenye hili jua na mguu kwenye haya magemu yetu ya kiwaki eh? Mambo yanaendaje kaka mpaka uje eh? Mguu hivi kweli?
Ya, unajua mazingira yenyewe inamaanisha, so inabidi uishi kama wenyeji. Na unajua kutokana na maisha ambayo tunapitia hapa kambini ni lazima ujishushe chini. Maana hapa kambini kuna tribe nyingi sana na kuna watu ambao wametoka watoto wa wanasiasa, kuna watoto wenye ni waziri wa familia zao, so but wako chini. So ukishaitwa mkimbizi, so inamaanisha lazima uwe kama mkimbizi. So hata kama uko na pesa, inamaanisha hiyo pesa yako ungekuwa uko mjini ama ungekuwa kwenu. Lakini kama wewe ni mkimbizi, hata kama uko na pesa you supposed to be down. So inabidi uheshimu mkubwa na mdogo.
So guys, kama mlivyoweza kusikia ni bosi Yaya, yani CEO wa duka kubwa hapa la fashion Kakuma. Na msikose kucomment, subscribe na kufollow ili muweze kupata mambo mengi zaidi. Duka lake linapatikana hapo K3. Asante sana.